Kama ilivyo ada, walipo wananchi Dar es Salaam Young Africans hawakosekani Killnet, yote kwa yote kwa ajili ya kuhakikisha wanawapa vile wanavyoviita vyeti vya kuzaliwa mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Jukumu kubwa ni kuhakikisha wananchi wanajisajili kuwa aidha wanachama au mashabiki na kuhakikisha wanakuwa kwenye ile kanzidata maalum ya klabu yao kuona idadi husika ya wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nazungumza nayo kutoka kwenye gazebo la Killnet hapa ambapo wanasajiliwa wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans nje kidogo ya uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Utakumbuka kwamba tupo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na wananchi leo wanaingia vitani kupiga dhidi ya KMKM majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kutoka hapa tuko naye PRIVA Abiudi Shayo, yeye ni mkuu wa kitengo cha maudhui wa klabu ya soka ya Young Africans. Atuambie namna mapokezi yalivyokuwa visiwani Zanzibar, lakini mwendelezo wenyewe wa usajili uko vipi, Wazanzibari wanasemaje? Kumbuka naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Bana, vipi kaka?
Namshukuru Mungu niko salama.
Karibu sana Zanzibar.
Asante sana, mshukuru.
Tuambie unaionaje hali?
Hivi ngoja ngoja ngoja. Tuko umeanza kufuatilia mpira. Ulishawahi kujua timu ambayo imesafiri kwenda kwenye mashindano? Yaani wamesafiri leo, siku hiyo hiyo wametoka.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi.
Fanya utafiti.
Nianze kufanya utafiti? Hebu nianze kudokeza, nianzie wapi?
Kuna watu wamekuja jana, nafikiri jana jana wameondoka.
Ah, kwenye michuano ya Mapinduzi au Simba?
Wameharibu mafuta na nauli.
Wameharibu mafuta na nauli. Ah, hela wangezitumia kwenye mambo mengine.
Pengine wangetafuta hata sehemu nzuri ya kufanya mikutano na waandishi wa habari kuliko kuipeleka garage.
Mikutano wanafanyia gereji siku hizi.
Nikaona kuna mkutano amefanyia garage, sasa sijui ameajiri fundi au ameajiri nini.
Bora uniambie meneja habari na mawasiliano kitengo chake.
Hayo umesema wewe sasa. Hayo umesema wewe.
Maki wale si ndio wanaratibu mambo haya?
Mimi nimeona kuna press conference imefanyika, mazingira ni ya garage. Nikaulizwa ameenda kuchukua basi au ameajiri fundi, nikaambiwa ni kocha amesajili.
Amemtambulisha kocha.
Okay.
Amemtambulisha kocha.
Sasa ndio iwe garage.
Ah, ni eneo lao wanalitumia. Ukiona hivyo maana wana mamlaka napo.
Okay. Sasa siku akitambulisha fundi garage watampeleka wapi?
Wataamua wao. Wanaweza kumpeleka hotelini. Wanachagua wao.
Sasa. Sasa.
Tuambie Zanzibar unaionaje?
Pazuri, hali ya hewa itofautiana na Dar es Salaam. Mwamko sio mbaya sana, nimeona kuna vibe.
Yeah.
Na ukitaka kujua Zanzibar kuna vibe, hata wakati tunafika natafuta sehemu ya kupumzika tulipata changamoto kidogo. Kwa hiyo watu wengi wako huku vacations, watu wamekuja kwa ajili ya mapinduzi. Sema nafikiri kuanzia leo vyumba vitaanza kupatikana kwa sababu
Kuna watu watakuwa wanaondoka.
waja leo ondoka kesho, waja leo ondoka leo.
Shughuli imeisha.
Ya hey!
Shughuli yao imeishia hapo.
Tukavulia ubingwa.
Sasa ubingwa. Aliona kama lele mama hivi.
Hakujipanga, usipopanga utapangwa.
Na usipopanga utapangwa. Watakuchagulia pa kukaa.
Hata anayekula ndege anaweza kula simba vile vile.
Bana, mmekuwa kwenye utaratibu huu wa kusajili. Kwanza hongereni kwenye hilo kwamba mnajaribu kuwa karibu sana na wananchi pale timu ambapo inasogea, basi na nyie mnakuwa karibu katika hiyo. Mwitikio wa Zanzibar wenyewe kwenye kujisajili wanachama pamoja na mashabiki, mwitikio wake uko vipi?
Hongera kubwa ni kwa mashabiki ambao wamejitokeza kuona thamani, lakini vile vile kwa uongozi ambao wamekuwa nyuma yetu katika kila mchakato ambao tumekuwa tukifanya. Nafahamu moja kati ya ajenda za Rais wa Yanga Engineer Hersi ni pamoja na klabu kujitegemea, sio kumtegemea mtu. Na mchakato huu wa usajili wa wanachama umekuwa ni mchakato ambao unalenga zaidi kuisaidia klabu iweze kujitegemea. Na mashabiki wanajua kabisa kwamba huwezi kuvuna sehemu ambayo hukupanda. Kwa hiyo ili uwe na ile guts ya kusema kwamba kwa nini timu inakosea, kwa nini timu imefanya hivi, lazima uwe na uhakika kwamba hicho unachodai kinapaswa kufanya vizuri, lazima nimehusika kwenye maendeleo. Zanzibar kwa muda mrefu alikuwa anatupigia sana simu. Waje mashallah, kuna dada sio Yanga yule kweli.
Nani huyo tena?
Wale wadada wawili wale.
Hamna, wale sio bana. Au umependa ile rangi?
Ile rangi ya njano inapendezeka.
Ile rangi ya njano umependa?
Aha.
Pengine itakuwa na vinasaba na wananchi.
Itakuwa.
Wenyewe si mnasema ukizaliwa unakuwa mwananchi, alafu kwa kwingine
Lazima, yaani ukizaliwa tu wa kwanza pap mara ya kwanza wewe ni mwananchi. Inawezekana ukahangaika hangaika huko ukapotea njia. Lakini tumekuwa tukifanya mchakato wa kuwatafuta. Kwa hiyo lengo la klabu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunapata wanachama wengi. Zanzibar walikuwa wanatuuliza sana, mnakuja lini, mnakuja lini, mnakuja lini? Tukawa tunawaambia tutakuja, tutakuja, na hatimaye tumeweza kufika. Kwa hiyo ni wajibu wa wao sasa kuanza kujitokeza kuanzia leo, ambapo leo tuko hapa Amana kwa Kwa maana ya tarehe 5 leo, maana nishasahau. Natokea jana wale wameharibu ratiba ya tarehe 4 leo.
Leo tarehe 4. Leo tarehe 4.
Kwa hiyo kesho tarehe 5 tutakuwa mtaa wa Kariakoo, alafu tarehe 6 tutakuwa tena hapa Amani, tarehe 7 tutakwenda Kwerekwe. Nitakuwa nimetaja vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunajaribu kugusa maeneo haya kwa lengo la kuwafikia watu wengi, na naamini mashabiki wa Yanga popote pale walipo katika visiwa hivi vya Zanzibar watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kujisajili, kwa sababu fahari ya klabu ya Yanga ni mwanachama.
Tunakwenda kupiga dhidi ya Singida, dhidi ya KMKM leo hii, mchezo ambao wenzenu kama ambavyo umezungumza awali kwamba jana mchezo wa kwanza na ameondoshwa kwenye mashindano. Naionaje mechi leo dhidi ya KMKM?
Zanzibar napenda ni timu ambayo ni nchi ambayo amini ni kisiwa ambacho kina vijana wengi sana ambao wanajua mpira. Wana potential kubwa, na hata ukiangalia miongoni mwa wachezaji wetu muhimu hivi karibuni wamekuwa na wachezaji kutoka visiwa vya Zanzibar. Na hata jana tumesajili kijana kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini uzao wa Zanzibar wa vipaji haujaishia kwa kina Faisal na MUDATHIR. Bado wako wengine wengi ambao wako na wapo humu humu KM. Msimuona jana Simba alivuliwa. Simba naye analiwa. Kwa hiyo Simba naye kaliwa.
Jana aliliwa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hata KMKM wenyewe watataka kufanya kile ambacho amekifanya Mlandege.
Mlandege.
Lakini hatutoruhusu hilo. Ingawa tunaheshimu mpira, kuna wakati inaweza katokea timu ambayo unaiona ni ndogo ikashinda. Lakini naamini kwamba kwa namna ambavyo timu imejipanga tuna nafasi kubwa kupata matokeo.
Watu wanaeleza kwamba kilichowakosesha nafasi nzuri Simba ni matumizi ya vijana ambao kama walikuja na kikosi ambacho hakikuwa dhahiri ya kile ambacho wamezoea kukitumia, na hata kwenye mchezo ukijaribu kuangalia ni wachezaji wengi ambao walikuwa wapate nafasi ndio ambao wametumika. Mwisho wa siku matokeo yamekuwa tofauti. Ninyi mna ongezeko la vijana wengi sana kwenye kikosi chenu, inaweza kuwa kama yaliyotokea kwa Simba.
Unajua sisi tuna vijana wengi ambao wana uwezo wa kucheza senior team. Yaani sio tunawajaribu, wana uwezo. Sema sasa, unajua kwenye kusajili wachezaji ile idadi na kipimo chake. Kwa hatuwezi kuwa wachezaji 50 wa senior team. Wenzetu wao wana watoto ambao wao wanao, ndio maana leo wakaamua kuwajaribu. Ukiangalia timu ambayo ina vijana wengi wenye umri mdogo ambao tumekuwa tukiwaamini kwa miaka mingi sana ni sisi. Tumemsajili mtu kama Mshery tukampa nafasi. Kibwana bwana mdogo tumempa nafasi. Diki naye kijana mdogo tumempa nafasi tokea amekuja. Dennis Nkane kijana mdogo tumempa nafasi. Yusufu Athumani kijana mdogo tumempa nafasi. Ukitoka kwao kuna Clement Mzize bwana mdogo tumempa nafasi. Ukiona hawa vijana wote hawa ni wenye umri mdogo, maana yake sisi falsafa ya kuamini vijana wenye umri mdogo kucheza sisi ni kawaida. Yaani sisi sio NSSF useme tunatoa pension. Sisi tuna vijana ambao tunawaamini na tunaamini kwamba wanaweza katupa kitu. That's why hata hawa vijana ambao watakaotumika leo ambao ni wadogo bado wanaweza katupa kile kile ambacho tunaamini kwamba senior team angeweza kutupatia. Kwa hiyo sisi hatuji kujaribu, hatujaja clinic sisi. Sisi tuna vijana ambao tuko nao na muda mwingi tumekuwa nao kambini, tunafanya nao mazoezi. Akina Clement hao umeona wanachukua wanakifanya. Clement unamwona alivyo balaa yule. Clement timu yoyote Tanzania ile anaanza. Umeona bana. Kwa hiyo mimi naamini kwa aina ya wachezaji ambao tuna, afu tuna senior players ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisumbuliwa na injuries. Wamerejea. Mtu kama Sonye atakuwepo na mimi atatumika. Kuna wachezaji seniors kwetu ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini ni wachezaji wazuri ambao wangeweza kucheza timu yoyote ile. Umeona yule mtu kama Faridi haanzi mara kwa mara, lakini hakuna timu ambayo anakosa kuanza Tanzania. Yule Dickson Ambundo amecheza mpaka Kenya huko Gor Mahia, ni mchezaji mzuri lakini amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo ni wakati wa pia kuwapa nafasi wachezaji wengine. Wewe mtu kama Sonyo unamchukuliaje?
Mzuri, mchezaji mzuri.
Sasa wewe Sonyo unamfananisha na wachezaji gani kutoka kwenye timu yao ile ambao hawaanzi? Hamna.
Wachezaji gani?
Hamna. Hamna.
Yaani Sonyo hamna mchezaji anafanana nao kutoka upande wa pili.
Kaka, hamna bana, hamna, hamna. Hamna, injury tulimsumbua karudi. Na naamini kwamba katika kikosi ambacho tutakacho nacho kitaanza kwa lengo. Sisi hatujaja kujaribu watu. Sisi tumekuja kuchukua ubingwa. Kuna ile hofu sijui oh, ukichukua ubingwa Mapinduzi wako, sisi tutabeba yote.
Kule sasa ukichukua huku na kule mambo yanakuwa mazito.
Sikiliza, sisi tutabeba yote.
As long as tutakapa, yani sisi hatujaja hapa kujivunja.
Mnataka huku na mnataka
Sisi kitokea chance ya kubeba yote, ingawa tunajua tuna upinzani wa Singida na KMKM, lakini sisi malengo yetu ninavyofahamu uongozi unataka makombe yote.
mpaka Mapinduzi la Afrika na lenyewe shirikisho.
Yaani hata hilo shirikisho hiyo ya kimataifa tunaitaka pia vile vile.
Mnaojiona kweli kuna kulichukua
Yani hujanielewa. Unajua kuna yule anasema sisi tunataka tufike makundi, sisi tunataka sisi tunataka tufike pale ambapo tutakapoishia. Sisi hatujajiwekea sehemu ya kuishia ni wapi.
mpaka mwisho wa mashindano, haijalishi ni wapi,
Mpaka mwisho. Kwa hata sisi Mapinduzi mpaka mwisho. Kama ni leo tutashukuru Mungu. Shirikisho iko kwenye makundi tutashukuru Mungu. Lakini sisi tunataka hata hiyo Mapinduzi yenyewe tuibebe. Ile super, kama tukibeba na ile Super Cup ile sisi tunacheza na mshindi wa klabu bingwa na yenyewe tuibebe.
hamna utani. Super Cup.
Ikitokea tumeshinda shirikisho, hasa nataka nini shehe?